La pili ni kwamba mtu amefanya kazi, hiyo kazi akawa anapata hela za haramu, lakini baadaye akaiacha hiyo kazi, akawa alishatambulika, alishakuwa mtu maarufu, akafanya kazi nyingine ambayo ni ya halali. Je, hizi hela zake zote zinakuwa ni za haramu ama ni za halali? Akitoa sadaka zitahesabika ametoa sadaka kwenye hela za halali ama za haramu? Na umomo swala la tatu lake linatokea ni kwamba ikiwa kama wewe ni ndugu yake na huyo, je, ukiomba akusaidie katika hizo hela zake unapata makosa ama? Barakallahu fik.
Ama mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya haram kisha akaacha akafanya kazi ya halali, je, zile pesa zake zote ni haram? Tunamwambia ile kazi ya haram inabidi atubie zile pesa azitoe sadaka kwa nia ya kutubia. Mfano, alikuwa anatumia kazi ya haram, alinunua nyumba, amenunua gari, amekula, iko na vivazi, iko na nguo, amenunua kwa ile kazi ya haram. Amalizana hivi vitu vyote, chukua ile gari itoe sadaka, chukua nyumba itoe sadaka, chukua zile nguo itoe sadaka. Alipata alhamdulillah, pata kazi ya halali, aanze vitu vipya. Na hata ikibidi akachukua hizi hela za halali akalipa vile vitu vya haram, ni vizuri. Akachukua hizi hela, nyumba mathalan amenunua mamilioni kwenye ile riziki ya haram, afika anatoa sadaka mamilioni kwa hii hela yake anapata hivi sasa, kwa nia ya kumalizana ile haramu ya zamani. Hivyo basi na kipando na nguo zake sio lazima avitoe vile vile vitu sadaka, ni kutoa kile kiwango inatosha insha Allah. Na hilo tumeliboresha kwenye darasa lililoisha na limeulizwa. Ama ikiwa mtu atapewa na ule mtu pesa, ameshaacha ile kazi ya haramu ya zamani kwenye kazi halali, akimpa katika hii marhala ya halali, basi itakuwa ile riziki ya halali, maana ile haram imebaki kwenye nyumba yake, imebaki kwenye gari lake, ilibaki kwenye nguo zake na iko natubia. Lakini yanampa hivi sasa, bila shaka ni katika ile kazi yake ya halali atachukua. Allahumma tu akijua kama ni katika zile hela zake za haramu, hapo ndo asichukue. Kama ni katika zile hela zake za haramu ichukue, na ndo hapo imeingia katika masala ya kutojuzu kwenda kula kwa mtu mwenye kazi yake ni haramu. Mathalan mfumo, kwenda kula kwa mfumo, au muuza drogi kwenda kula kwa muuza drogi. Katika Tanbihu Ghafilin, na hichi kisa nilikuwa nitakileta leo, nimekisahau, swali lako limenikumbusha. Tumesoma Abubakar Siddiq aliwahi kula kitu mtumishi wake alimletea, akamwambia umejua nimekitoa wapi? Akamuuliza umetoa wapi? Akasikia ni cha haramu, akafika na anajiingiza vidole mpaka akatapika. Nimesoma kwenye tarjuma ya mmoja katika maimamu ambao tutawachukua kwenye darasa zetu za Ijumaa tatu, katika wale maimamu ambao walifanyaga bid'a lakini si watu wa bid'a. Alikuwa ni imamu hakuwaga na mecha kwenye darasa, hamechi kwenye darasa, lakini siku moja akamecha, wakamuuliza, akasema ni kwa sababu baba yangu nilipokuwa mdogo alikuwa anajitahidi kutupa vitu vya halali, riziki ya halali, lakini siku moja akakosa riziki kabisa, kaonekana kwamba itakuwa ni matatizo, tutaumia na njaa, akawa amechukua kitu cha haramu, kile kitu kingesababisha hivi sasa nimemecha. Allahu akbar, subhanallah. Utakileta hicho kisa kwa kikuboresha inshallah katika wao maimamu zetu. Sasa wangekuja kwa leo, sisi watu wa kumecha wa leo, kila kitu mtu anamecha, kila kitu unamecha, aya unamecha, hadithi unamecha, nini unamecha, dua unamecha, unapiga pancha ya mdomo ya ulimi, unakisema kitu kinyume kinyume kabisa. Bali leo kuna watu wanamecha, anamuita mtoto mdogo jina la mtu mkubwa mzee. Angekuwa wanafuatana kiumri inaeleweka, lakini umri mdogo au jina iko kama jina linataka kufanana, lakini jina tofauti, jina la Kiarabu na Kiswahili unamecha Sheikh. Mathalan Aisha unamuita cha usiku, Allahu akbar, Cha usiku na Aisha majina tofauti, yangekuwa na kurubiana kurubiana sawa, cha mchana cha usiku sasa ukasahau ukamesha. Aisha cha usiku. Kwa hiyo huku kumesha kwetu tuna ni kwa sababu ya nani, tunakula haramu nyingi Sheikh. Yaani subhanallah. Nilikuwa kutoka kwenye darasa kisa changu kimenitokeaga cha kuhusu mali haramu. Wakati ulipoenda unarefa nikawa nimeacha. Nakikumbuka kwa kifupi haraka haraka. Nilipotoka Saudia nikafika nyumbani, wakaniambia mtu mmoja anaumwa. Nikaenda kumwombea dua. Wakaniambia bwana, huyu magonjwa yake ni sugu, tushampeleka hospitali zote haponi. Mimi nikamwombea tu dua kwa uvivu, nasema huyu mtu maadamu haponi, mimi nitamsaidia. Nikamsomea tu kul huwallahu ahad. Sheikh, sikufika mbali wakanipigia simu, bwana alipona wallahi. Sheikh, uliomba dua gani? Njoo tuambie, tumeshampeleka hospitali zote tunajua anakufa. Kapona. Dua gani umemwombea? Nikamwambia wallahi sikuomba isipokuwa kul huwallahu ahad. Sasa baada ya siku kadhaa nishika zangu nyumbani, nimepita pita kwenye nyumba hizi na hizi, nikala vyenye sio vya halali. Wakaniita siku moja tena kumwombea, nikamwombea dua, omba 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 omba, haponi. Nikamwambia Sheikh, umemwombea dua gani? Yani afadhali vile gisi ulikoja muombea. La, nikasema wallahi, tukiwa mamlaka kule Saudia unakutana mnakula ni maisha yamepangiliwa kihalali mwaka mzima, lakini nyumbani ukifika pale utakutisha fulani, utakutisha fulani, huyu ampiga kigavu ya drug, ule kula mali ya yatima, ule kula mali ya msikiti. Yaani haramu zimetunuka. Allah tusalimishe na tulinde zenye tunajua na zenye hatujui ndio nyingi sana. Wallahu a'lam.